Aliyetenda kwa Hana akampa Samweli, aliyetenda kwa Sara akampa Isaka. Aliyetenda kwa Hana akampa Samweli, aliyetenda kwa Sara akampa Isaka. Na wewe mtegemee tena mwamini, atatenda, atafanya. Na wewe mtegemee tena mwamini, atatenda, atafanya. Mwambie sema tena, mweleze tena, mwambie Mungu, piga goti la dhati, mwambie Mungu, mwambie Mungu hitaji lako.
Mungu, ninahitaji nawe, ninahitaji nawe, ewe Mungu wangu, Mungu, ninahitaji nawe, ninahitaji nawe.
Aloyce, wimbo huu hapo tumepata nafasi nzuri ya kusikiliza Mungu Ninahitaji Nawe. Umeweza kusikiliza kwa uzuri kabisa. Ongera kwake Thomas Aloyce kwa wimbo huu. Lakini pia msikilizaji, naamini umeupata kwa uzuri kabisa. Sapoti yako inaendelea na iendelee. Ingia YouTube, andika Thomas Aloyce, utapata kazi zake hapo na itaendelea pia kupata hata hiyo ambayo anaishuti. Basi itakapokuwa tayari, huenda ukawa mtu wa kwanza kuitazama endapo utaendelea kufuata kazi zake na kuziangalia, kuzisikiliza. Pia ni jambo zuri sana. Nahitaji sapoti yako, mialiko aweze kuhudumu sehemu tofauti tofauti ambavyo unaendelea kusikiliza kazi hii, basi uendelee kubarikiwa pia. Mawasiliano ambayo ameyataja unaweza kuwasiliana naye ni 0766 05 72 60. Namba yake Thomas Aloyce 0766 05 72 60. Namba yake hiyo, mtafute na uwasiliane naye. Mialiko basi itakuwa vizuri. Pongezi, maoni yako basi yote heli. Mwimbaji uko vizuri sana, kazi butu Given Kihaga Msimbazi, wimbo uko vizuri sana, Mungu ambariki kwa uimbaji mzuri. Naitwa Mr. Lufingo kutoka Kidugala, na huyo hapa anasema mwimbaji uko vizuri sana kiukweli, Mungu ambariki kwa kipaji chake cha uimbaji. Naitwa Eric Kitime kutoka Isupilo. Kaka Thomas abarikiwe na huduma. Anaitwa Ibu Mgombela kutoka Ikwete. Chilunda Fungo wa Kanani. Thomas, hakika utafutaji ni kumwomba Mungu, kweli uko vizuri, barikiwa. Na huyo hapa anasema barikiwe sana hapo studio. Nimeelewa, asante. Na huyo hapa anasema wimbo mzuri sana, Mungu amtie nguvu afike mbali jamani, umenigusa. Baraka Kinywafu Kolinto ndiko unapatikana. Anasema kaka Thomas, Mungu akutie nguvu, malengo yako yatimie. Franki Longole kutoka Ledebwe, na watakia Jumapili njema, asante. Na huyo hapa anasema mwimbaji yuko vizuri, anaitwa Dogo Zakaria Gadau au Mgonelwa kutoka Kiumba Muungano, asante. Wimbo uko vizuri, Kazabuti, mafanikio yapo. Anaitwa Agustino, anapatikana Luduga. Huo wimbo ni mzuri. Anaitwa Samson au Hamisi Chengula kutoka Kanani. Mwimbaji yuko vizuri sana. Anaitwa Zakayo Msosi kutoka Kivavi. Mwimbaji yuko vizuri, anasema Kazebuti. Haya, asante sana, mwimbaji yuko vyema, abarikiwe kaka Thomas. Anaitwa Lutuma Boy kutoka Mbugani. Anaitwa Winifred Kiswaga kutoka Igochanya, anasema wimbo mzuri jamani, wimbo nimeupenda sana, kazana tu nafanikiwa. Naitwa Sauli kutoka Uhambule. Meseji mbili za mwisho, Mungu ambariki sana Thomas, anaimba vizuri. Anaitwa Philemon kutoka Ikingula. Meseji moja ya mwisho ni hii hapa, mtumishi barikiwa sana.